Mheshimiwa Ayubu, bwana, ninakushukuru kwa mambo mengi ambayo umeyafanya. Historia inaandikwa na wewe ukiwa katikati ya historia hii, unatuambia nini kuhusu mwaka huu mpya bwana?
Tunachoomba uzima, afya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotupa hadi tuko hai, kwa sababu tumepoteza wengi sana ambao tungekuwa nao kuukaribisha mwaka huu mpya, lakini ndio hivyo tena.
Ehe. Ndio.
Sisi tu lazima tuwe na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai. Mengi yapo na mengi bado tunapigana, hatukuyamaliza mwaka uliopita.
Ndio.
Mwaka huu tutaya nyoshea, na bora tunachoomba ni hekima ya watu kuishi pamoja vizuri, kujali utu wa binadamu na uzima tunaomba kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa bwana, tunakushukuru sana.
Jambo la muhimu
Hizo ndio salamu zako za mwaka mpya kwa Watanzania hapa.
sana. Na kwa Watanzania tunaomba just tuishi pamoja salama na tuwe tunaangaliane, tusifinyane na tusinyanyasane, kwa sababu binadamu is fragile. Leo yupo, kesho ameondoka.
Ndio.
Kitu cha muhimu hicho.
Mzee, nashukuru sana na nakutakia na wewe pia heri ya mwaka mpya.
Shukrani.